Okay. Kamanda Jeff, nataka turudi sasa kwenye mbio za ubingwa. Wengi kwa ligi yetu sasa hivi wanaipa Yanga asilimia 90 ya kuchukua ubingwa kwa tofauti ya pointi ambazo yuko nazo dhidi ya Simba na kwa michezo ambayo imebakia. Kwa michezo ambayo imebakia, wewe kama mchambuzi ukiangalia namna kutazama, ni kweli ni muda sahihi sasa kusema kwamba Yanga anachukua ubingwa au tusubiri kwa hizi mechi ambazo tuone kuna kitu gani kitatokea hapa?
Of course wana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa, wao ndo front runners na wana advantage kubwa kwa sababu imeshaondoka nje ya mikono ya Simba. Kwa sababu hata kama tukizungumzia scenario ya kwamba kila mtu ashinde mechi zake, it's obvious matokeo yatabaki kama yalivyo sasa hivi. Lakini sometimes mpira una mambo yake unajua, na decision ambayo Yanga wameifanya ya kumfukuza kocha Pedro Goncalves, I think inaweza kusababisha wakajikuta kwenye mazingira ambayo wanapeleka advantage kwa mpinzani wao Simba, kwa sababu hata kama Mwalimu ndio anachukua timu yeye na Mabedi sasa hivi, unajua katika hali ya kawaida brother, kwenye mpira au kwenye michezo ya ambayo inahusisha timu, sawa, benchi la ufundi lazima liwe kitu kimoja.
Ndio.
Iko hivyo. Yani kwa mfano mimi ni mdau wa kikapu pia, sawa. Kwenye benchi la ufundi, kocha wa basketball akikaa kwenye benchi la ufundi, wasaidizi wake lazima awe nao kwenye ukurasa mmoja. Mara nyingi ukisikia kocha amefukuzwa alafu ametoka msaidizi wake pale pale akawa yeye ndio amekwenda kuchukua ile nafasi, it means kwamba hawa watu walikuwa hawashare philosophy, sawa. So that means kwamba tutaona kitu tofauti, kwa sababu kama tutaona kitu tofauti, kwa nini mnamfukuza? Sio, unanielewa?
Ndio, ndio.
Sasa what I'm trying to say ni kwamba kitendo cha kwamba sasa hivi yuko Abdelhamid Moalim pamoja na Mabedi, it means kwamba kuna kitu atafanya tofauti na Pedro, and there's no guarantee kwamba hiki kitu watakavyokifanya wao tofauti matokeo yataanza kuonekana hapa, sawa.
Ndio.
Of course lazima tukubali, lazima tukiri kwamba sometimes ligi yetu ni dhaifu kiasi hicho, kiasi kwamba unaweza ukafanya maamuzi ambayo yanaweza kaiathiri timu and you can still get away with it kwa sababu hiyo, sawa.
Ndio.
Lakini mpira kama ukiwa kama mchezo huu ambao tunaujua, nadhani hii ishu ya Yanga kumfukuza Pedro Goncalves inaweza kuwa na negative impacts kwenye safari yao ya kutoa ubingwa. So as much as tunakubali kwamba wao ni front runners, wao ndo wana advantage bado na iko nje ya mikono ya Simba, kwa maana kwamba Simba hawezi kumfanya Yanga chochote, ni watu wengine Azam nani ambao wana mechi nao kina JKT au and what not. Lakini hayo mazingira ya hilo kutokea, Yanga wameyarahisisha kwa jinsi ambavyo wamemfukuza kocha, kwa sababu Mwalimu wachezaji, yani kile ambacho yeye atakifanya tofauti, maana yake ndio kitakuwa kinaanza leo, sio kwamba kimekuwa kinatokea, sawa.
Ndio, ndio.
And ili kitokee ama kifanye kazi lazima muda uwepo, ile element ya kwamba bwana huyu ni kocha mpya apewe muda, hata kama akikosea hapa unavumilia kosa lake, kwa sababu huwezi kumwajiri kocha leo, wiki ijayo ukamfukuza. Kwa hiyo that may present an advantage kwa Simba kwenye mbio za ubingwa, hata kama sio advantage kubwa, kwa sababu sometimes unachohitaji ni kutoka sare kwenye mechi mbili tu, umeangusha pointi 4 and that's it.